Wewe kijana unayejiita Chief Godlove, jina la ukoo wako si Mwakibete watu wote. Nikusii kijana, acha kuhangaisha akili za vijana wenzako na wanadamu kwa ujumla.
Mimi hapa ndani na nyumba tano. Kwenye hizo nyumba tano na nyumba moja tu ambayo ina chumba ambacho hakifunguliwi. Lakini
Hili sasa ndio jengele.
Una chumba ambacho hakifunguliwi.
Sasa iko chumba kwa nini hakifunguliwi?
sio kwamba hakifunguliwi kwa sababu eti hakitakiwa, hapana.
Yaani afungui kila mtu.
Kuna privacy. Kuna naweza nikawa na kijana mmoja ambaye labda namwamini ndo anaingia na mimi tu, lakini sio mtu mwingine yote.
Hebu unaweza hapa tulipo iko chumba kipo?
Kipo, tukaangalie.
Hapana, sio nyumba hii, sio nyumba hii.
Tunaweza kuingia chumbani kuangalia uvunguni kwako unakulala.
Wapi? Ili waje.
Kuna chumba watu wanataka wajue.
Tuangalie kwa sababu watu wanataka waone. Huku sasa umekuja nyumbani kwako.
Sasa
Yaani watu wanaamini kwamba ndani una joka, unatema madini,
Kuna vitu ambavyo sio vya kawaida.
hakuna vitu kama hivyo.
yaani kuna watu wanaamini.
Nisikize niwaambie kitu. Lakini kuhusiana na chumba ambacho hakifunguliwi, hivyo matajiri wengi wanajua
Hebu tuambie wewe chumba chako kwa nini hakifunguliwi na kila mtu? Hebu tueleze upande wako.
hakifunguliwi kwa sababu ina siri zangu ambazo hazitakiwi kila mtu azijue, kwa sababu mtu yeyote kwenye maisha yangu anaweza kuondoka muda wote.
Sasa hapo chifu kwenye kuwa kwamba hakifunguliwi kwa sababu kuna privacy zako, ndio hapo palipokuwa na hili jengele tunapozungumza kwamba hivi kwa nini?
Pazito. Watu wanasema tunapambana, tunabinuka, tunavuka milima na mabonde, hatupati hela.
Sasa.
Una mambo makubwa mawili ambayo mtu yeyote anayekuangalia kwa jicho la huruma kwa wanadamu anaona. Moja, unaonyesha pesa ni kila kitu, lakini kubwa kuliko hizo pesa hauonyeshi njia ya watu kupata. Hakuna pesa halali isiyofikiwa na mchakato. Wewe mchakato wako haujulikani, ulianza wapi? Ulienda kwa Lugumi pale, unasikia historia yake, alikuwa anashona viatu, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Wewe dogo umeibuka tu vup, una hela na baadaye una ni maneno yenye kuvuruga akili za watu. Mengine ndo hii waliokuwa na koja mabinti kwamba una chumba kifunguliwi, kuna privacy umeweka mahali privacy ambazo zikawa zinaeleweka, ziwe ni document kadha wa kadha, lakini ndio wewe ulivyozungumzia ni kama ndio ile midudu ambayo watu wanajuaga inakuwa mali fulani, inakupatia ama inakupa mwongozo wa kupata hizo mali. Ni kujibu kwanza hilo la fedha, kujibu hilo la fedha, jinsi unavyoitukuza, unaitukuza, unahangaisha sana, unapoteza sana akili za vijana waliomo duniani, unapoteza sana. Luka 12 mstari wa 15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Nguvu ya mtu, uthabiti wa mtu, mwanadamu kabisa kabisa, uzito wake, thamani yake sio fedha. Mwanadamu kabisa kabisa thamani yake ni utu au wema. Nitumie mfano wa wewe kijana, niwajulishe wanadamu wengine. Mwanadamu sio pesa. Pesa ni mipaina ya Sawili Iringa, hapo ndo inabadilishwa, ni udongo. Mwanadamu alikuwa na thamani zaidi, anakuwa na thamani zaidi akiwa na ubinadamu, akamtendea mtu wema. Anakuwa na thamani zaidi akiwa na ubinadamu, akamtendea mtu wema. Na kumtendea mtu wema sio mpaka uwe na pesa ukawape yatima, wajane, maskini, ukagawia bodaboda, bajaji, mafuta, wachinjie watu ng'ombe na takataka nyingi.
Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kamili. Wema unatumia afya ulionayo, unatumia uzima ulionao kutenda wema. Mtu hawi na thamani. Unajua, naziongelea pesa kwa sababu ndizo sasa zimepelekea mtu yuko tayari kuua watu, mtu wa aina yoyote, kidani yoyote, kumfanyia ubaya yoyote, akiamini kwamba pesa itampa raha, pesa itampa jeuri. Kijana, mimi nikwambie, afadhali mimi ninayeongea ni mtu ninayejua dunia. Haupati raha. Hakuna kinachoongezeka ukikaa kwenye nyumba ya ghorofa. Hakuna kinachoongezeka ukikaa kwenye gari si linaloitwa kali na mengineyo. Raha ya mwanadamu ni umemtendea nini mtu mwingine, na kumtendea nini mtu mwingine si swala la umempa nini, mali, fedha. Hapana. Umetumwa na nani kuipotoa jamii? Sasa umeitazamisha sana kwenye fedha, na una fedha zenyewe isiyojulikana chanzo chake. Hata zingejulikana chanzo chake kwamba kuna mali wanakupididi, ama kuna mali ni za madawa, ama kuna mali unasujudia minyoka na una ibada fulani ya kishetani mahali, ama unafanya kazi mahali, pesa hiyo hata ingejulikana chanzo chake, ukahamasisha vijana, ukaonyesha mfano wa piteni hapa, acheni hiki, zingatieni hiki. Lakini tu jiungeni kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu, nguvu ya pesa na jicho la tatu, kwa ajili ya nini? Asiyefanya kazi na asile. Pesa haiko kwenye mkondo fulani na mtu fulani. Pesa na mafanikio ya mtu yako kwenye kufanya kazi kwa umakini, kwa bidii na kwa umakini. Mwanadamu yoyote atakayefanya kazi kwa bidii na kwa umakini, pesa itakuja. Na ndio maana Biblia haikusema tafuteni pesa. Naonya, najua hii ni lugha sasa inaendelea sana duniani kwa sasa. Tafuteni pesa, hapana. Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Tendeni mema wanadamu, tendeni mema. Fanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa umakini. Pesa itakupigia magoti, itakutafuta. Ndio maana watu wanaenda makazini, lakini mwisho wa mwezi pesa inamtafuta. Watu wanafanya biashara, wanalima, baada ya kuvuna pesa inamtafuta. Usitafute pesa kijana. Mjini sasa hivi lugha tafuta pesa, usitafute pesa. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa uaminifu, fanya kazi kwa umakini. Usitafute pesa, tenda mema kwenye jamii, gusa maisha ya watu. Kama una fedha, tumia fedha hiyo, gusa maisha ya watu. Huna fedha, afya ulionayo, nguvu ulionayo, hakikisha jamii inayokuzunguka unaigusa kwa maneno na matendo yako mema. Lakini nadili sana na huyu kijana Chief Godlove. Jina kwanza nimesahau, lakini fahamu la mbele ile la Mwakibete, majina yake halisi. Kijana umezuka ghafla, yani kuna vitu tunasema kama umetumwa, wamekutuma bila kupanga vizuri, ni kama limbukeni fulani hivi. Mtu sio huyo, thamani ya mtu sio hiyo, nguvu ya mtu sio hiyo, kijana, sio hiyo. Yaani kama wamekutuma uchanganye akili za vijana, wamekutuma vibaya, hawajakupanga vibaya. Yaani the way unavyotazamika ni kama limbukeni fulani tu. Na yani kuna vitu vinaonekana kama wamemtuma hivi, sasa na kama wamemtuma tu mtu fulani wa kuja. Acha hizo bwana.
Na pesa sio hivyo, na kumotivate vijana, kuwachakiza vijana sio huko ili wapate pesa, wapate maisha, wapate maendeleo, sio hivyo. Onyesha mapito ya kazi zako. Umefanya kazi gani na gani, ulikutana na vikwazo gani na gani, ukavumilia nini na nini. Watu waende wafanye hayo. Lakini mbili, jihadhari sana, usitukuze pesa hivyo. Umeitukuza sana. Naongea nikiwa mtu wa Mungu. Bila shaka kwa sana, mbona umetumia nguvu ndogo? Nimelazimika sana kuongea kulingana na mapambano ya hapa na pale, nimelazimika sana kuongea na nikajua basi naweza kusaidia. Unaitukuza sana pesa wewe na mtu mwingine yoyote huko barabarani. Ingawa sasa mtu ambaye ndo limbukeni sana, inaonekana ni kama yaani kaokota tu mahali fulani, ile wanasema kipofu kaona mwezi. Labda tunaitukuza sana pesa. Sasa unakuja kwenye haya madudu ya kama kuna chumba hakifunguliwi, kina privacy na takataka kadha wa kadha. Biblia katika Mathayo 10 mstari wa 27 inasema, mstari wa 26, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Ungekuwa na nia njema, kusingekuwa na vitu umeficha ficha. Mbona mahela unaonyesha? Kuna privacy gani zaidi ya hela ulizoficha unazoonyesha wazi? Zile document zinadili na fedha na mali. Una privacy gani kama sio midudu ya ajabu ajabu ambayo una motivate vijana waamini katika midudu, kubeti, kubahatisha na upumbavu usio na maana? Vyovyote ilivyo, kama ni umetumwa uharibu akili za vijana, waamini kwenye kubahatisha, kubeti, kusujudia minyoka au miibada fulani michafu inayoharibu binadamu na thamani ya mwanadamu, nikujulishe tu kwamba umelipuka vibaya, umezuka vibaya. Unajaribu kufanya hayo kwa ajili ya aibu yako ya sasa na ya baadaye. Mimi ni mchungaji, mimi ni mtu wa Mungu. Kwambia kijana, maisha ni bora kuliko chakula na mwili kuliko mavazi. Mtu ni zaidi ya fedha, mtu ni zaidi ya pesa, mtu ni zaidi ya mali. Tubuni mrejee. Katika Matendo 3:19 inasema tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kwako kwake Mungu. Hakuna burudani popote yoyote unaweza ukaipata inayopita Mungu kuyaburudisha maisha ya mtu. Mungu nini? Mema utakayokuwa unafanya, utakayogusa jamii yako, ndiyo burudani ya kweli. Mithali anasema Mungu Bwana asipolinda mji, akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Kijana, mimi nikwambie, safari ya maisha bado ndefu. Kulingana na umri wako, hiyo sio bahati, ni mkosi. Acha kuvuruga akili za vijana. Kama huwezi ukawaonyesha njia ya mafanikio yake kanuni, basi Endelea na matakataka yako hayo unayoita fedha, unayoita utajiri, ila kuna siku utaona ulipoteza maana ya kuishi duniani. Itoshe kuongea haya. Ninatoa mwaliko, ikiwa unasikia kujifunza uhalisia wa thamani ya binadamu inayopita mwanadamu kuwa na fedha, njoo nitafute. Najua ni hatari kuwa karibu na mimi, lakini na mimi sitaacha kutangaza mwanadamu ni nini, na kwamba mwanadamu ana thamani kuliko vilivyo na thamani kuliko vilivyopo duniani. Wakati mauaji, utekaji, utesaji, maonezi yanazidi kuongezeka kwa sababu watu wanapigania wapate fedha, mimi nitazidi kuambia wanadamu, mwanadamu una thamani kuliko fedha. Utu wako ni wa thamani kuliko mali na vitu vya thamani. Linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana maana ya ubinadamu, sababu ya Mungu kuruhusu uwepo duniani, kuliko chochote unachokilinda. Ni hayo kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliye toka gerezani. Sema, itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, baada ya kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.